Wenyewe wanakwaya, mungejua mnaimba na mzinzi, mungebaki naye kweli? Hamjui, mnamchagua na cheo, mnampa sijui na nini, mnamwamini, kumbe ibilisi kabisa, mamoni yuko humo, ana amani. Ndio maana kuna vingine vinatoka kabisa huko kwenye uzinzi, vimacho utafikiri kabana, sijui panya aliyebanwa na mlango, hakina aibu. Siku ya Jumapili kapo kanisani, kanajua kalikotokea, kalikolala ni kazinzi, kananuka uzinzi, alafu kapo kanisani. Ndio maana mnasema mbona leo nyimbo haziendi? Haziendi wapi? Fanyeni msako. Kuna tumutu ambacho tunachafua kwaya. Ndio nawaambia waimbaji, kwaya sio madisco wala sio bendi za duniani. Hiki ni kikundi cha wana wa Mungu ambao tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni kwa Baba yetu. Tunaimba kutoka duniani mpaka kwa Baba. We binti, kama upo, acha hiyo tabia. Kawaambie wale vijana, waambie mimi nilikuwa tapeli. Tafuteni wanawake wazuri wa kuwaoa. Mimi nilikuwa tapeli na mchungaji amenikemea. Kawaambia ukweli. Maana wanakataa mabinti wa maana, wanafikiri wako na wewe, kumbe umewapanga foleni. Hawajuani. Sasa hiyo 9, 10, kuna vijana wa kiume. Hao ndio hatari. Vijana wa kiume hao ndio hatari, yani hawaaminiki kama boda boda. Kwa sababu boda boda hajawahi kulizika abiria. Amekubeba, mnaelekea, akimwona mtu anasema wapi? Unamwambia mbona hujanifikisha mimi? Anasema tunapokwenda sio mbali. Wapi? Narudi nakukuta hapa. Boda boda hawaliziki. Yaani amepata abiria, anatafuta abiria. Unamwambia bwana nipeleke Gongo la Mboto, anasema hatutaenda mzee. Alafu anatafuta mtu abiria hapa Kariakoo. Anamwambia naenda mara moja narudi nikukuta hapa. Yaani akafike Gongo la Mboto, huyu mtu bado anamsubiria hapa. Ameweka booking. Kwa wako vijana wenye tabia ya boda, waendesha boda boda. Yaani haliziki. Ana wachumba karibia sijui mia ngapi. Na bahati mbaya wengine wanaimba wote nao kwaya pale. Huyu anamwahidi, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi. Sasa kabinti ka watu kanakomana kuimba, kanajua nimepata wa kwangu hapa. Kwa hiyo lazima nijitume, maana tayari application imeshakamilika. Kumbe anajituma kwa jitu ambalo tapeli. Na nilishawaambia kipindi kile, narudia tena. Vijana msicheze na hisia za wanawake. Hawa viumbe hawa Mungu aliwajalia kupenda. Ukishamwambia na kupenda na akakujibu na kupenda, habakizi. Nilikwambia anaingia mzima mzima. Anaingia yeye na tusendo twake na mawigi na tubrauzi na anaingia kwenye moyo wako chwa. Akifika kule kwenye moyo ndo anagundua kuna sendo zingine, kuna mawigi mengine, kuna anajiuliza haya ndio yaliingia saa ngapi tena? Na mabinti sijui nani aliyewadanganya. Yaani ukishaambiwa tu nakuoa ndio mnafungua mageti, pazia, milango, kila kitu, yani unampa uhuru. Alafu baadaye unakuja kugundua, kujua kwamba alikuwa tapeli. Ndio unaanza kuuma, jamani wachungaji mtuombe na majaribu. Majaribu gani? Yaani kuna mtu alipanga kunioa alafu kwa hiyo ameniacha. Sasa kuna tatizo gani? Angekuwa ameniacha tu basi. Hakuna tatizo gani? Sema. Unamwambia ulianguka naye. Ndio hivyo hivyo. Sasa ulianzaje?
Ulianzaje kufanya uzinzi wakati wewe ni mwana wa Mungu? Ndio nyinyi ambayo Paulo anasema tuwakemee, tuwafukuze, mkae pembeni. Wewe Mkristo wa kweli, upo kanisani, unaimba na kwaya, unaendekeza uzinzi. Alafu haya ni mambo ambayo watu siku hizi hayahubiriwi. Wachungaji wataki kuyasema. Maana unaanzaje kusimama mbele wazinzi kama mupe anaona itaonekana mshamba. Kwa jamani, tuishi maisha mazuri, tutinze maadili, tuishi kwa maadili. Maadili gani sasa? Tufafanulie. Kama Wakristo tutunze ushuhuda. Kivipi? Tueleze, unaficha nini? Ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujilipua. Potelea pote, mnatuita washamba, wahubiri hawajasoma. Hawajasoma, nani hajasoma? Nani hajasoma? Degree iko hapa. Ninaamua kujilipua ili kuliponya kanisa. Tuseme yale ambayo watu wengine hawataki kusema. Potelea pote mkisema mshamba sawa. Kwani vitu kutoka shamba haviliwi mjini? Mnakula matikiti hapa, mnalima. Mnakula mahindi ya kuchoma, mmelima. Mnakula viazi, mmelima. Mnakatua miwa hapa, mmelima. Yote imetoka shamba. Kama mnakula vitu kutoka shamba, hata mahindi yaliyoisha utamu mnakamulia ndimu. Sembuse injili nayo lazima itoke shamba, na yenyewe itoke shamba, iliwe mjini. Ukiona injili yangu ni chungu, katafute ndimu ukamulie, lakini injili kutoka shamba lazima iliwe mjini. Hata mkiikataa tutaisema. Maana nyie mnataka modern gospel. Pokea makontena kutoka China. Napokea. Upokee makontena kutoka China, hujawahi hata kuuza mapapai, hujawahi hata kuuza machungwa, hujawahi hata upokee makontena kweli. Mimi sio kwamba hatuombei, tunaombea watu wapokee kabisa. Hata leo tutafanya maombi, na Mungu wangu ni mwaminifu, anaenda kufanya mambo makubwa. Na hivi ninavyosema maneno haya, andaa mambo matatu, mwambie Mungu mambo matatu leo nataka niombewe, mambo matatu. Usitafute mengi, matatu tu usiku wa leo. Omba makubwa, usiombe yebo yebo, usiombe nini. Kweli omba makontena kutoka China, omba vitu vikubwa kutoka China, tutakuombea. Lakini pointi yangu ni hii. Hawa tunawaombea wafanikiwe, maisha yao ya kiroho yakoje? Kama anakamtaji laki 2, anatesa wake za watu, anaharibu vitoto vya shule kwa mtaji wa laki 2. Vitoto vinaacha shule na vidanganya kwa chips na nyama choma. Wake za watu anawadanganya kwa visimu vya 40,000. Anakamtaji laki 2. Unamuombea apokee makontena kutoka China. Hivi akipokea kontena huyu, wake za watu watapona? Ndio maana tunasema, hata Biblia imesema, tafuteni kwanza ufalme na mengine mtazidishiwa. Maanake hata makontena yatakuja, lakini ufalme kwanza. Hujaupata ufalme, bado ni mwana wa giza, mwana wa shetani. Unataka vitu kutoka kwa Mungu. Ndio maana mimi niliwaambia msitugeuze sisi kuwa waganga wa kienyeji, kwamba nimesikia wanaombea kama huna hela unapata biashara itatanuka, vitu gani wanaombea. Mungu huna, unataka maombi ya wachungaji.
Umewageuza waganga wa kienyeji. Hivi tofauti na anayekwenda Tanga kutafuta hirizi na madawa, Sumbawanga, sijui wapi, biashara zake ziende. Na wewe unayekuja kwa wachungaji uombewe, ufanikiwe, uende zako. Kanisani hatukuoni, kwaya umeacha, maombi hutaki, uzinzi uko pale pale, pombe ndio utafikiri mpikaji mwenyewe, sigara unanuka mpaka kwenye makoti, alafu unataka baraka za wachungaji zikunufaishe. Hivi wewe hujawageuza wachungaji waganga wa kienyeji? Yani wakuombee ufanikiwe maisha ya kimwili wakati kiroho umekufa. Mnielewe wana wa Mungu, sikatai baraka, lakini baraka zinatua kwenye udongo gani? Hayo makontena yanatua kwenye moyo wa aina gani? Ndio maana watu wengine, niliwahi kusema siku moja hapa Mzee Fupe, nikasema tusipokuwa makini, kanisa kitakuwa kiwanda cha kutengeneza wapagani wastaarabu watakaokwenda jehanamu. Tunaweza tukifikiri tunaombea watu wasalimike, kumbe tunawapoteza. Niambie, huyu mtu alipokuwa hana kitu alikuwa mwana maombi, kwaya naimba, mazoezi ya kosi, hata mkisema mazoezi saa ngapi yeye amewahi, kanisani ya kosi, mkamuombea kafanikiwa, ameacha kanisa, anashinda China, anashinda Dubai. Mkimwambia maombi, I'm so busy nowadays, anaanza kuongea na Kiingereza cha vina. Siku hizi siwezi kuimba kwaya tena, mimi nimekuwa meneja sijui wapi, mimi siwezi tena, duka langu ni nani, mimi siwezi tena. Yaani mambo ya kiroho ameachana naye. Hivi huyu tulimsaidia au tulimpoteza? Ndio maana wakati mwingine nasema kama ingewezekana tungemwambia Mungu tunawaombea hawa watu, lakini kabla hujajibu maombi chunguza vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus usiwabariki, waendelee kupambana na hali yao, waendelee kuwepo kanisani. Kwa sababu kama utawabariki alafu tutawakosa kanisani, wataishia jehanamu. Sasa tumekusaidia nini sasa? Tunatamani Mungu akikubariki ndio muabudu maradufu. Mungu akikubariki ndio uongeze maombi. Mungu akikubariki ndio umtumikie kwa nguvu zako zote. Yaani baraka zikuongezee uchaji wako mbele sana. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo tutakuombea kweli, lakini chonde chonde hizi baraka zisikutoe mikononi mwa Mungu, zisikujengee kiburi, zisitengeneze sasa kwamba nilikuwa kuna wanawake siwapati, nilikuwa sina hela, sasa watanikoma. Kuna wanaume nilikuwa nashindwa kuwanunua, sasa naweza kuwanunua. Maana siku hizi wako watu wana fedha, wako mabinti ananunua kijana kabisa mzima mzima, anakanunua ka Serengeti Boys